Zaidi ya wafungwa 25 wa gereza la Voi walibatizwa katika hafla ya kufana iliyoandaliwa na wachungaji waliowahubiria. Wafungwa hao ni wale waliokubali kuishi katika maadili ya Kikristo. Usimamizi wa gereza hilo umekuwa ukishirikiana na viongozi wa makanisa ambao waliwahubiria wafungwa hao.
Wafungwa zaidi ya 25 walipanga foleni ya hatua ya kwanza maisha mapya.
Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mmoja mmoja wakaingizwa kidimbwini katika ubatizo. Wahubiri wa makanisa tofauti mjini Voi ndio walioendesha ubatizo huo baada ya kuwapa mafunzo ya Kikristo.
And this event had been organized by our prisons SDA chaplaincy in conjunction with our SDA, the local church within. And it's for the purposes of spiritual formation of the inmates, those who are willing, after they have been preached to by our catechists.
Unajua, labda mtu akiwa akifika hapa nafikiria ametupwa, ameachwa, lakini kuonyeshana upendo pamoja nao, kuwashirikisha katika kumjua Mungu ndiye anayewasaidia. Kuna wengine wanaweza kuwa kifungo cha hapa, lakini mioyo yao iko wazi, na kuna wengine ambao hawako hapa, lakini wamefungwa na vifungo vya shetani. Kwa hivyo jambo zuri, tumeshirikiana nao, wamejitoa, si mara ya kwanza kufanya hivi, na ninashukuru haswa mamlaka kuturuhusu.
Wasimamizi wa gereza hilo wakishirikiana na wahubiri hao walifanya hivyo ili kuwarekebisha tabia wafungwa hao na kuwapa matumaini. Wafungwa waliopata kubatizwa ni wale waliobadili tabia na kuokoka. Baadhi ya mafunzo ambayo wamekuwa wakipokea kutoka kwa wahubiri hao ni umuhimu wa kusamehe ili waishi maisha mema wanapoachiliwa kwa jamii. Wahubiri hao wakitoa wito kwa jamii kwa kubali na kuishi nao vyema wafungwa walioachiliwa. Agnes Penda, KTN News.